Mwambie sasa tunaenda raundi ya pili. Patie high five. Mwambie sasa tunaenda raundi ya pili, sasa tujiandae pia. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi mengine mazuri. Asante sana. Karibu mchungaji. Thank you so much. Welcome.
Yes, Yesu ni mwema wakati wowote. Yesu ni mwema. Kwanza kabisa mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake, ni kwa sababu amenipa nafasi hii nikiwako wakati huu wa Easter, nikijua kweli Yesu ako pamoja nami. Si ujipigie makofi hata wewe. Yes, this is a good chance that you have been given. Amen. Yeah, a golden chance we have been given by our Maker. Hata mimi nafurahia Yesu nikijua mimi wakati huu ni Easter na mimi Yesu amekubalia tu niwe hapo kwa church nikijua kweli ni Easter. Wengi wamesafiri wakienda makwao, mimi nami nimetoka kwetu ili nije nihudhurie ibada ya wakati huu. Amen. Yes, tuko na brother hapa Mr. Moses, mhubiri kama mimi.
We are here together.
Yes, ukiwa na mhubiri mwenzako, si hata wewe unafurahia. Kwani kesho kazi ni nani atakuwa akifanya? Yeah, niko na ndugu hapa. Hii kazi sisi tukienda ukienda ukiangalia meno yetu inaenda ikimea, unakuta midomo inaanza kukunjana. Ikianza kukunjana. Leo nashukuru mama mkundi yuko hapa, simpigie makofi. Hata kama yeye mwenyewe atajiongelesha wakati wake, ukiangalia yeye na mzee wake wako sawa. Hakuna mzee kuliko mwingine, midomo. Bwana asifiwe sana. Hakuna mzee kuliko mwingine. Ni kama mimi na mwanadamu pale, ukimwambia mimi nikitoa jino naye anatoa ya. Angalia vizuri. Akitoa meno tunatoa pamoja. Tukikuja tunaikuja pamoja. Ndugu yangu Gadua inakuwa hivyo. Na inaitwa maisha. Gadua ni mzuri, anajua kila mtu anaongea chake. Lakini mimi nina jambo lingine nataka kugusia kidogo. Watu wengi wako na Roho Mtakatifu, wako na Roho Mtakatifu. That is the book of Titus chapter 3 verse 3. Tuangalie kuna wakati wani, ili sisi kama ni wakati huu tuseme ni wakati huu, kama ni wakati ambao utakuja tuwe na Roho Mtakatifu, wewe utaniambia, kwa sababu wewe unaitwa wewe nami naitwa mimi. Na ndio maana nilikuwa nimeketi pale nikijua ati yaliyomo ndani ya moyo wangu ndio kikwazo kikubwa. Hata mimi sijui mimi, hata mimi ukiniitika kwa hasira ati ninaitika, matengano ati ninaitika. Nani alikwambia mimi naitwa hivyo? Kuna ule wakati ambaye tulikuwa na hayo mambo, Titus 3:3, ili wewe uanze kutafakari kama uko au wewe uliisha, lakini bado unaonekana kwa ibada, lakini wewe hauko. Yes, ndugu, Titus 3:3.
For we ourselves, we were once foolish, disobedient, led astray, slaves to various passions and pleasures, passing our days in malice and envy.
Aha. Aha. Mhm. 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 Amen. Tuende pole pole kwa sababu ni vizuri, afadhali tuende pole pole na tufike, kwa sababu ni wakati gani ule kulikuwa na ule wakati tulikuwa wajinga, watu wa kukasirika, watu ambayo walikuwa na changamoto zao, yani ni kwa sababu ilikuwa ni wakati ule.
We were living at that time because it was at such a time we were living as such.
Kwa sababu yule nataka uanze kutafakari kama wewe uko huo wakati au ni kuja utakuja katika uokovu, kwa sababu kuna wakati tulikuwa wajinga, kuna wakati tulikuwa na kasirika, tulikuwa na wakati wa kulani wale wengine, tulikuwa na wakati wa kuchukizana. Sijui sasa huu ni ule wakati au tuko wapya au tuko aje?
You must understand in which time are you. Is it the time that you are foolish or is it now?
Sababu Biblia inasema ule kabla Yesu kuja kwetu, kabla Sisi kumjua huyo Yesu, kulikuwa na huo wakati, ulikuwa wakati mgumu sana.
There was that time which was difficult, the time that we didn't know that Jesus.
Yes. Kwa sababu ule ni wakati, kuna wakati wa ujinga kwa kila mtu. Hata ukiangalia mtoto, kuna wakati wake wa ujinga, kuna wakati wake wa kuwekelewa viboko, kuna wakati wake wa kuchunwa, kwa sababu ni wakati wa ujinga. Unaongea mambo magumu magumu, kwa sababu bado wewe uko mahali pale.
There is a time where you pass through a hard time because you are still in that place.
Kwa sababu ikiwa wewe hujajua, ulikuwa utoke ile nchi uje katika ule mji ambaye ulikuwa unangojewa na Yesu.
If you didn't know, you are to depart from that place and come to the place where Jesus wants you to be.
Hebu angalia, ati wewe unanikasirisha, ninakukasirisha na wewe unanikasirisha, unanitusi nami nakutusi. Haya, huo ni wakati gani hata wewe?
Which time is this?
Kwa sababu lazima mimi niwe ni mtu ambaye anajua majira, ninajua kweli niko na rafiki yangu pale.
You must know the seasons.
Na nikiwa na rafiki wangu pale, yeye kazi yake yule rafiki yangu, kazi yake ni awe kasuku wa kuongea.
You must know that you have your friends and their task is to speak what is in their hearts.
Mimi nilipewa yule rafiki.
He has that spouse.
Wakati nilipewa, mbeleni sikuwa na hekima, nilikuwa namuita shetani.
When he didn't have that wisdom, he used to call the spouse that she's the devil.
Hata wewe ukiangalia, pengine wewe uko na spouse, bado wewe pengine bado unaishiwa tu kama vile nilikuwa nimeishiwa.
Perhaps you are lacking just like him who, when he was lacking that wisdom.
Unajua, yes, yule rafiki yako anajua majina ya dhambi zako.
His friend knows how to call the sins by name.
Na huyu ndio yule yuko karibu nami kabisa.
And is the friend that is near.
Kwa hivyo majina ya dhambi zako anazijua, majina zote, hakuna hata hajui.
He knows to call sins by name.
Kwa sababu mimi nikiwa sijatenda jambo ananiitanga muokovu. Haya, waokovu anakaa vile vile unakaa.
She asks, do same people look like this?
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe naye umeoleka, ujue hukuoleka, yule amekuoa ndio anajua kuita dhambi zako majina zote.
You must know that that person that you are married to knows to call the sins by name.
Na uende katika kila boma, utakuwa either mama yako chini, mzee yako juu, kwa sababu anajua huyu, ai, huyu ni mtu au ni mnyama.
You at every homestead, you must know that there is one who is down because he knows to point the sin of the other person.
Unajua, wakati tulikuwa na wana rafiki yangu, tulikuwa namuita babe.
When they were getting married, they used to call one another by those names which are friendly.
Na nilikuwa nikamwambia I cannot do without you. Amen. Hapa nafikiri kila mtu alikuwa na majina mazuri.
Mazuri.
Yes, I can't do without you. I love you like fish loves water. Amen. Si ujipigie makofi. Lakini kuja wakati huu majina ni gani? Kama ningelijua huko nisingeoleka huko. Huko ni kwa shetani. Yaani unakuta ati wewe ni mama, hata mzee analia, wewe ukili mnalia wawili, ni kama mlikutana barabarani, sijui mkawana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Wewe nawe unataka kuoleka, ngoja nikwambie, lazima uwe ati wewe unategwa na wewe unategana. Anakutusi, anakutusi nyang'au, na anamuita mwizi. Ati ni hawa watu wako na kwa boma. Hakuna kitu kama hiyo.
There is nothing such as that, that you are getting angry at the other person.
Kwa hivyo ile jambo tunahubiriwa wa leo ikiwa Easter, ni mimi kweli nimekuwako katika uokovu, lakini mimi majina yangu siyajui.
If Seems that you have been in salvation, but you still don't know your name.
Kwa sababu ukiwa wewe yule anakutusi, nawe unaamka nawe unamuita ng'ombe, tuko wapi katika uokovu?
If you are calling other people by names, where are we in salvation?
Haya, tusonge mbele. Sababu tukikosa, tukiingia sasa ndio tutakuwa na muokovu. Yule anaitwa muokovu.
And when you understand this, then you will be true believers of salvation.
Yes.
Verse 4.
Uh-huh.
But when the goodness and loving kindness of God, our Savior, appeared, He saved us, not because of works done by us in righteousness, but according to His own mercy, by the washing of regeneration and renewal of the Holy Spirit.
Uh-huh. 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 Amen. Sasa sisi ambaye tulipata huruma ya Bwana,
To us we who got the mercy of the Lord,
nataka uangalie ni yule mtu ambaye hakuwa akijielewa.
is that person who did not understand himself or herself.
Na kwa sababu sikuwa najielewa,
And because we didn't understand ourselves,
wahubiri in those days
the preachers of those days,
walijaribu sana kutuonyesha kila mtu dhambi zake.
they tried very much to show us that everyone for his own sins.
Sababu nilikuwa naulizwa ni wale wazee walikuwako, ndio bibi ulimkuta hajapika chakula, ni chakula ilipika kelele au ni wewe ulipiga kelele?
We used to ask those questions at those days.
Amen. Na kutoka hapo mimi nikakuja nikielewa, haya, kumbe chakula mimi nimeangalia. Unajua ni mambo mengi mtu huwa anapitia. Unapitia kwa mambo nyingi. Kwa nini? Ndio mpaka uelewe. Mimi sijaona kwangu chakula ikiongea.
We go through many circumstances so that we can understand that word.
Rafiki yangu alikuwa anapika chakula, mimi namrushia kama mlevi,
You find that when she used to cook, he used to deny that food.
na namtumia kula hiyo, na mimi ni mhubiri, ndio nilikuwa. Alikuwa yule wangu aliniwezesha kusimama. Tumpigie makofi. Kwa nini alisaidia? Sababu naye yule mhubiri tulikuwa naye hakuwa akichukua hongo. Yeye mwenyewe aliniuliza mara tatu, ndugu yangu Julius, uliletewa chakula ukamtupia. Nani alilala na njaa? Ni shetani au ni wewe? Sasa niko na jibu, ni shetani. Ujue si watu wengi hapo wanajua dhambi kama hujui. Imagine chakula nimetupa na bishop wakati ule, ni nani alilala na njaa? Eh? Nilikuwa najibu vibaya. Ni shetani alilala na njaa. Nisema sitakula hiyo chakula ya shetani. Wewe unaona ni nani alilala na njaa? Akanisukuma, ni mimi. Bibi alikula, yeye alikuwa ameshiba. Chakula nilikuwa na nini, haikuwa na chumvi. Chumvi, shetani anakulaga chumvi, anakulaga chakula. Najaribu kuwaza. Nikiona chakula shetani hakulagi ugali. Nani anakulaga ugali? Ni Julius. Na kwa sababu ni Julius, wewe ndio ulilala kwa sababu ya makasiriko yako. Kwa hivyo ni nani anastahili jehanamu? Unajua siku anataka kujihukumu. Hata ukijiangalia, hata wewe unaishi na changamoto, wewe hujajihukumu ukajua ukasema ni mimi, ati hiyo dhambi inatoka ndani yako, sikuletewa, nimeletewa.
You have to understand that that sin is inside of you. It's nobody who has brought it to you.
Lakini Biblia ikatuambiaje? Wakati neema ya Mungu ilinifikia, hapo ndio nikaanza kujielewa. Kujielewa, kutoka hapo nikaanza kujielewa dhambi zako. Sikusisukuma kwa madamu tena.
When the grace of God appeared, then we understood our sins and not point to the other person.
Ule rafiki yangu alikuwa mzuri, alikuwa kuna kuja mtu nimhurubirie, akaniambia usidanganywe ni huyu mtu. Uliza rafiki yangu alikuwa ananiambia usidanganywe ni huyu, huyu anakuambia uongo, huyo Yesu yake, na jana hakula chakula. Ukiteguliwa kama nyungu ndio utajua kama kuna uchungu, sijui uchungu wa mwana ujuae ni mama. Wacha hiyo, saa hiyo ndio utachamuka hiyo roho.
Hata kudanganya. Imagine my friend anamwambia yule mtu nahubiria, huyu mtu anamdanganya, siku wokovu jana hakukula. Na mimi siku anataka ijulikane. Tulipigie makofi. Kuna rafiki yangu mmoja hakupiga makofi, nataka kumwona. Haya, ngoja nikwambie, wakati unaona uko na mke wako au uko na bwana yako, ujue utaokoka kabisa, utaokoka kabisa.
When you have a spouse,
Amen.
when you have a spouse, then you be saved fully.
Kwa hivyo, hebu angalia kutoka pale, mimi nikaambiwa na bishop, wewe nani aliye njaa? Nikamwambia ni mimi. Kwa hivyo mama Mkundi unamuona mahali wapi pale? Ndio nikajua. The first day nilijua dhambi zangu, nililetewa mogoroki. Si unipigie makofi. Nikaletewa mogoroki. Wapi marafiki zangu hapa? Nikaletewa mtu wako na wazimu, anakaa pale. Akaja kwetu anatuambia, angalia dhambi, angalia dhambi. Na mtu wako kwetu. Rafiki yangu Gadhua anajua. Oh. Hata Charles alikuwa pale. Tukaletewa wazimu. Where do you start? Na wewe uko na wazimu zako za bwana yako. Utaanza wapi? Wewe hujui dhambi zako. Na yule alikuwa anatuambia, mwangalie huyo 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 huyo. Tukaondoa visu. Ndugu yangu, tuliondoa nini? Tuliondoa visu. Sababu tulijua tukizilaki kidogo huyu atatuweka visu. Akatuweka visu. Naye hapo kwa neema ya Bwana, wakati neema iliponifikia, wewe nami leo naomba neema ya Mungu ikufikie wewe. Ikikufikia wewe mwenyewe hutakuwa na shida katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana.
When the grace of God comes, then you won't have any challenges in this world.
Kwa sababu soma, rudia mahali umesoma, sijui verse 4.
Verse 4.
Ndio ujue neema hiyo wakati ilifikia. Wazimu, tulikuwa na ndugu yangu, wazimu zikaenda. Yes.
But when the goodness and loving kindness of God our Savior appeared, he saved us, not because of works done by us in righteousness, but according to his own mercy, by the washing of regeneration and renewal of the Holy Spirit.
Hebu angalia vizuri, sababu hapa ndio wengi tumepotelea pale, tunaishi katika giza. Ati mimi sijajua dhambi zangu,
We are lost because we don't know yet our sins.
lakini neema ile ambayo ilinifikia, ngoja ningeomba kila mtu afikiwe na hiyo neema, Brother Kinuthia, kwa sababu mtu akifikiwa ni hiyo neema, habari ya hiyo unasikia inatokota, inachomoka, hiyo inaishia hapo hapo. Pigia Yesu makofi.
If I know when the grace comes, then all the challenges go away.
Si kazi ile tulifanya, Yesu tu akakubali mimi nione dhambi zako, mahesabu ikaisha.
And Jesus accepted for us to see our sins so that our challenges could end.
Ukiangalia ni generation. Hebu soma na hiyo Biblia ingine hata na wewe. Hiyo ni generation. Ndio uelewe vizuri. Ati kweli mimi niliangalia kama ni ile. Hebu fungua hapa. Niliangalia ni ile dhambi ilikuwa inadumu, ilikuwa imefichwa, ambayo mimi sikuwa naielewa. Nilikuwa na vita na rafiki. Nilikuwa na vita na rafiki ambaye ni rafiki mpendwa, nimepewa na Mungu hadi sukume sukume kiasi. Sasa tumesukuma hata sisi tunafurahia. Yes.
3 verse 4, Titus 3 verse 4.
4. Yes.
But when the goodness of and loving kindness of God our Savior to man appeared, he saved us, not because of any works of righteousness that we had done, but because of his own pity and mercy.
Amen. Nataka uone. Ndio sasa wengi wanajaribu, unafikiria na ile kazi wewe utafanya. Nataka nikwambie huruma hizo za Mungu tu, the mercy ikikufikia kama vile mimi ilinifikia,
The mercies of God comes to you just as it came to him.
Si kazi ile nilikuwa nimefanya,
It's not because of the works that he had done.
ni huruma zake ati nikakubaliwa mimi nione dhambi ndani yangu.
It's because of the mercy that Jesus accepted him to see his sins.
Wakati niliona,
And when he saw his sins,
nakwambia mimi nililia masaa 5.
he cried for 5 hours.
Hata wewe niambie, wewe ni wakati gani unajililia wewe?
Which time do you cry for your own heart?
The first time kuniona kweli, isipokuwa ni hiyo neema, mimi singekuwa mahali popote.
If it weren't for that mercy, then he wouldn't be anywhere to be seen.
Lakini kwa sababu ya neema ya huyo Yesu ambaye alinisaidia, hata nikafunguka macho.
But because of that grace, his eyes could see.
Nikafunguka macho, si yule, kumbe mimi ndio mwenye kelele, mwenye hasira, mwenye matusi, mwenye kuongea takataka zangu zote, lakini neema ya Bwana ikanifikia.
It's because of the grace of God he saw that the problem was not the other person, but from his own sins.
Hata ukiangalia rafiki yangu, wakati neema ilifikia, aliona kwetu wageni wamekuwa wageni, area yetu akaambiwa, ukiwa na magonjwa kwenda kwa fulani, kwenda kwa baba Makundi na shida zako zitaisha.
He used to preach that she would used to preach that when you go to the preacher, then your problems will be gotten rid of.
Yeye watu wa kijiji, kwa sababu saa hiyo nikapata roho mpya ambayo hana madoadoa,
He got another spirit without which he was cleansed.
kwa sababu ile ya kwanza kama hutafikia hiyo neema, nakwambia hata saa hii, hata ukitoka utatoka bado sijui unachikachika, unachika nani? Nani anakubebea dhambi? Dhambi yetu tumeambiwa already, Yesu alizibeba zote msalabani zikai.
We are told that our sins were carried by Jesus.
Lakini wewe mwenyewe ukiwa wewe huoni dhambi zako ni fulani. Ndio naona kila wakati tunaongelea watu, sijui nani alifanya ukasirike, na kweli unaonyesha ni yule yule. Ati dhambi ni ndumuo ndani ya moyo wako, mimi sisioni, mimi naona yule tu huyo, na ndio naona uadui unakita, unajenga hata boma. Bwana asifiwe sana.
It seems that you are only seeing the sins of the other person and not your sins.
Ukiangalia ile dhambi ilikuwa nataka uniangalie iko kitabu gani ile ilikuwa ya Agunagu, sijui ni inaitwa nini? Is that Colossians? Ile dhambi ilikuwa katika ile wakati wa Agunagu, sijui ni Colossians? Sijui utaiangalia, hebu madamu iangalie. Ile dhambi ilikuwa ile ya Agunagu, ile habari ambayo Yesu hatukuwa tumeelezwa.
That's the sins that was not told.
Hebu iangalie vizuri, ukiupata nitafurahia sana. Yeah? Kwa sababu hiyo dhambi ilikuwa inanisumbua ya Agunagu, ati haya mambo hayakuwa yamefichuliwa. Yeah.
We find that these things were not revealed yet.
Sijui ni Kolosai, kitu kama hiyo. Ukipana mahali, sijui chapter 2, sababu chapter 5 hapana. 2 2 2 2 2. Aha. Hebu angalia vizuri uone kama utaona Colossians. Ukipata ni vizuri, tukikosa tutasonga mbele. Ile dhambi ilikuwa ambayo haijajulikana. Yeah? Mungu akanisaidia nikajua, nami kutoka hapo nikawa na nguvu za kiroho. Nikawa na nguvu za kiroho, si yule mtu ambaye hana kitu.
That's it.
Ukipata ni vizuri, kama hutapata nitakuwa na nafasi nzuri ya kuipata. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapo lazima hii dhambi ikishajulikana. Amen.
You find that when that sin will be revealed,
Nimekula sweet. Unajua ukikula sweet unafurahia. Unafurahia sana. Kwa sababu lazima Uirudishe ile ndani ya mti. Bwana asifiwe sana. Hiyo dhambi tukiondokea, tukimalizia, hebu malizia hapo. Kulifanyikaje ndio hii dhambi iondoke kabisa?
Verse 6.
Anza 5 tu.
He saved us not because of works done by us in righteousness, but according to his own mercy, in the washing of regeneration and renewal of the Holy Spirit.
Hebu angalia vizuri. Hata wa leo wewe ambaye hujajua, hii Pasaka ikusaidie ili wewe na mimi, hata mimi najua dhambi ikiitwa haitiki yako, haitiki yako, inaitika ndani yangu. Wewe ukiongea unaongea yako, na ile inaitika, inaitika ndani yangu. Hebu niambie kama utakosa, kama utaenda kwa kitanda ukijua kweli Yesu akija wewe ni wa jehanamu.
You must know that the other person talks what is in their heart, and also you talk from your heart.
Kwa sababu yale nilikuja ndio nifanywe ni niwo, ile ilikuwa inanilemea. Yesu akachukua hiyo nafasi akang'oa na mizizi, ati akabeba, ati alibeba dhambi zangu zote.
You must know that Jesus took away all your sins.
Hata ukiangalia tulikuwa tunaimba hivyo, sitaki kuimba. Ati alibeba dhambi zangu, laana yangu, alibeba makosa yangu yote, akabeba laana na huzuni. Amen. Alibeba kitu ambaye yeye wewe unajua ilibebwa na ukawa ukafanywa wewe mpya. Ati kweli hakuna wakati utakuwa ha? Ati hakuna wakati wa kukasirika. Tulikuwa tunaimba wakati tulipata huyu roho ndio mzuri sana. Habari ya kukasirika ni kule nimetoka.
When you got the Holy Spirit, then the things of getting angry should be behind you.
Hasira ni huko nyuma, matengano ni huko nyuma. Amen.
Amen.
Na sasa
What about now?
sababu lazima sasa urenew, uende kwa Yesu umwambie, ni mimi najua ulibeba zote, hata hii inalalama ndani yako, hata hii Baba ulichukua. Pigia Yesu makofi.
You must go back to Christ and say to him that you took all these things.
Kama ni kitu iliondolewa, hata wewe ukifikiri kama ni kitu alibeba dhambi, laana, huzuni na nini nyingine?
He took away curse, sins and sorrows
Gani hiyo ingine? Yote.
and everything else.
Bwana asifiwe sana. Alafu the same person ati ni wewe. Ati kuna mtu mimi sitaki kuona fulani. Wewe huna roho, uko na Roho Mtakatifu. Kwa nini miujiza haitendeki kwako?
Why are these things not being done in your lives?
Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu miujiza hata uitishi. Ngoja nikwambie, miujiza hata umwambie mzee aokoke, hapana.
You find when you have the Holy Spirit, these miracles must come.
Unajua kwa nini umwambie mzee aokoke? Kwa sababu uliza rafiki yangu huyu alikuwa ananiona akasema na kuona ninatetemeka. Imagine bibi yako anakuona anatetemeka, na si ati ni vita. Huyu wangu mimi sijaguza hata hivi. Si upigie Yesu makofi. Lazima na wewe uwe na roho ya shaitani. Si kila mzee, ukiona mzee ni hasira. Hata wewe angalia vizuri, kwa nini hajaokoka na anastahili? Wakati ulikuwa renewed na roho mpya, ukakamuliwa. Angalia hata wewe nguo ambayo haijakamuliwa, utaianikaje? Ukishakamuliwa unakuwa na roho mpya. Mzee mwenyewe, kijana yako, wazimu zote wanakuona, wanatetemeka. Kwa nini wa leo wewe ni wewe unaitika majina ambaye haina mbele na haina nyuma na inaitika ndani yako?
Where many sins be called by name from you.
Haya, wewe angalia, Kwako leo. Hata mzee amekunywa tuwili tutatu. Muone akuulize, sister, usinimalize. Niko na marafiki zangu hapa. Ukifika kwa nyumba lazima mzee aongee. Kama wewe utamalizia hapa. Akwambie sister, usinimalize. Kwani roho ya Yesu, Roho Mtakatifu. Yesu alionwa ni shaitani. Situimbe na wewe. Akatete, shaitani akatetemeka. Akamwambia Yesu, usinitupe. Amen. Si hata na wewe uimbe. Yesu alionwa ni shaitani. Akatetemeka. Akamwambia Yesu, usitumalize. Tena wewe unakaa na mzee anakunywa kwa boma ya shaitani.
You find that the devils trembled before Jesus.
Na wewe, kwani wewe ni wa wapi? That is Mark chapter 5. Hata wewe soma. Kwani Yesu alikuwa na roho gani nyingine? Alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini Ibilisi akamuogopa.
The devil feared Jesus because he had the Holy Spirit.
Yes, lazima. Kwani unafikiri hata nani? Hata wewe angalia, ni nani ambaye hakuwa anamuogopa Yesu? Hata wanyama walikuwa wanamuogopa Yesu.
You find that
Wewe hakuna kitu inakuogopa kwa sababu dhambi hujakamuliwa. Ukikamuliwa saa hii, hata wewe utaniambia vizuri.
you haven't been cleansed of your sins yet. That's why people are not fearing you and your salvation.
Yeah. Hata ng'ombe, mimi kwetu ilifanyika jambo ya mambo ya ajabu. Nikakutana na dume ambaye iko na wazimu. Nakwambia hiyo dume yenyewe, yeah, ikija kunipiga, nikaishika, nikaiangusha. Pigia Yesu makofi. Nikaishika, nikaiangusha. Mimi vile unaniona, na wakati huo sikuwa na nyama nyingi, nilikuwa waist ilikuwa 28. Hata sasa hii nimekula nimenona. We. Sasa hii wachana na mimi. Nikishika dume nafikiri nitaitupa juu. Pigia Yesu makofi. Dume yenyewe nikaweka chini. Mwenye dume kuona dume yake iko chini, akajua akishikwa ni huyu atamumaliza. Mwenye dume akachomoka. Nikajaribu kidogo niende. Mzee akasema anajua na ni mtu, kwa sababu nilikuwa na Roho Mtakatifu. Mimi sikuwa nataka hata waleo, sitaki mchezo. Si unipigie makofi. Hata na wewe sitaki uwe na maji, sitaki uwe na mchezo kwa sababu unacheza vibaya.
You must not joke about the Holy Spirit.
Amen. Haya, tulikuwa nasoma wapi?
Mark 5.
Yes.
They came to the other side of the sea, the country of Gerasenes.
Uh-huh. Yeah.
And when Jesus had stepped out of the boat, immediately they met him out of the tombs, a man with an unclean spirit.
Uh-huh. Yes.
He lived among the tombs, and no one could bind him anymore, not even with a chain.
Uh-huh. Mm-hmm.
For he had often been bound with shackles and chains, but he wrenched the chains apart, and he broke the shackles in pieces.
No. Mm-hmm. Yes.
No one had the strength to subdue him. Night and day among the tombs and on the mountains, he was always crying out and cutting himself with stones.
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
And when he saw Jesus from afar, he ran and fell down before him.
Yeah. Amen. Bwana asifiwe sana. Mahali ni kwa yeye yule wazimu, yule shetani anaogopewa. Ungepita karibu pale, yeye alikuwa kazi yake ni kujikatakata, na hakuwa na kitu hata afungwe, lazima angetoa minyororo. Sasa akaona Yesu akapiga makofi.
When this insane man saw Jesus, he knelt before him.
Hebu na wewe angalia huyo rafiki yako, wewe unamhesabia hii, ukamhesabia hii, sijui unaishi na kihi. Hata wewe saa ingine jaribu kufikiria unaishi na nani, kwa sababu uliza rafiki yako yeye, wakati niligundua siri akaniambia, mimi nakuona natetemeka. Kwa nini? Angalia huyu alitetemeka, yeye anapiga makoti mbele ya Yesu Tumalize.
You find that this man was trembling before Jesus.
Lakini sasa ikiwa wewe kila shetani inaitika ndani yako, una nguvu na hata mfuko huna kitu, utapewa nini? Huyo Yesu utakutania wapi ya kuweka kitu kwa mfuko?
Well, with you, what is the meeting point of view with Jesus if every sin is being called by name and inside you?
Mimi nilikuta wakati huu hata dimandi ya pesa sina. Pigia Yesu makofi. Sina, kwa sababu sasa kila kitu, ng'ombe iko chini, mbuzi iko chini, hata mbwa. Nikaenda mahali moja hapa inaitwa Gesa hapa. Mimi ni asubuhi saa 11 nataka kwenda kibarua. Maumbwa more than 10 au 20 wakatokea. Wapi rafiki yangu? Ehe. Maumbwa 20 wakatokea, wanakuja na ujue hakuna gate. Tuelewane vizuri. Hakuna gate. Maumbwa ndio haya. Yesu nikasema, Yesu wewe ni Bwana. Maumbwa zote mimi kusema hivyo, kila umbwa zikarudi. Zikarudi kwa zile zingine za ng'ambo ile, sababu umbwa 10 mimi sina kijiti, sina nini, lakini mimi nilisema Yesu mahali niko, wewe ni Bwana wa kila kitu. Maumbwa yakatoroka. Amen. Zile za upande ule mwingine nazo ndio hizi zinakuja mbio. Yesu wewe ni Bwana. Mpaka nikaenda kibarua, sikuchukua kiti kijiti, kwa sababu wewe niambie giza, unasikia mara moja. Yes. Ukitaka kujua hata wewe saa ingine anza kujipima, wacha kukaa kama mwokovu wa kawaida. Ati umbwa, ati huwezi kupita pale sababu kuna umbwa. Umbwa anamjua. Anamjua Yesu. Yesu akiwa ndani yako, nawe ukiwa ndani yake, Biblia inakuruhusu omba chochote utakacho.
The Bible says that if you are in Christ and He is in you, pray for everything that you need.
Sasa unaogopa hata ukiangalia mara kasimu kalitolewa kwa kibeti. Ai, hata wewe. Tena wewe kuna Roho Mtakatifu huna. Ngoja nikwambie mapema.
It seems that you don't have the Holy Spirit in you.
Lakini wewe simu ilienda na wakora. Mkora anajua kama hujui na uwe na Roho Mtakatifu leo. Eh? Hakuna hata nao wanakuitanga karau hawa wakora. Haya. Mimi nina rafiki moja hapo hapa. Sijui kibeti yake akawacha ikiwa na dollars. Wewe hujui dollars. Sijui nani yako na dollars, tuonyeshe wengine. Oh, kama kulikuwa na mtu ako na dollars, tungeona ndio ujue dollars. Akawacha kibeti yake ikasahaulika. Amen. Ikiwa na dola. Akakaa sijui siku ile 5. Akaitiwa pesa dollars. Tupigie Yesu makofi. Kadi zake zote za benki zilikuwa pale, dola zilikuwa pale, Kenya money ilikuwa pale. Haiendi yako unatolewa. Tena wewe kuna Roho Mtakatifu. Kwenda ukatakaye shetani. Simu yako mara imeingia kwa maji. Kwa sababu kazi ya simu yako ni WhatsApp peke yake. Ukiona malaya wakiwa uchi. Ai. Na huko na Roho Mtakatifu. Ondoka. Wakora ni hawa wanakuja. Mwingine rafiki yako pale, baadaye anunue nguo mpya, akaenda kuinama kwa mtumba, kasimu, kibeti, tunanunua nguo ya mtumba. Kwani wewe ni wasimu? Wewe Mungu amekupa pesa na unataka ile nguo rahisi? Ataka nikakutoka Amerika katikati kale kama hii yangu. Hiyo ni skati. Ati uonekane tupo kazi. Ako pale ni rafiki yangu. Nayo simu yake iPhone.
Hebu fikiria ikiwa mali yako yenyewe inaenda na unaona inaenda tu, ati wewe unainama pale ukitafuta socks ya mtumba. Hata wewe kuna wale wa mtumba saa hii, wewe umeondolewa mahali pale, unaenda pale kufanya nini? Smartphone yako inaibiwa, unarudi kwa mulika mwizi, na wewe uko na Roho Mtakatifu. Hakunanga kitu kama hiyo. Ikiwa yeye Ibilisi yule wazimu hakuogopi, na unajua ukiogopewa, unaogopewa ni mbwa za kijiji, unaogopewa ni kila kitu, sababu hakuna kitu. Biblia inasema hakuna kitu kitafanya chochote. Watu Isaiah 54. Hebu angalia, kwa sababu mambo ingine sijui inastahili kusoma Jumatatu au Jumapili au ni Jumanne. Wewe hata na wewe utaniambia. Anza 13. Ya. Hata saa hii ni kama 54:13. Nataka uangalie. Sasa hii itasomwa lini? Ikiwa sasa mimi kila kitu, hawa ndugu zangu si ndugu, kila wakati ni mahesabu. Mahesabu ya kupeleka wapi? Yes.
It says, all your children shall be taught by the Lord, and great shall be the peace of your children. In righteousness you shall be established. You shall be far from oppression, for you shall not fear. And for
Amen. Angalia vizuri. Mimi siandiki Biblia. Hata wewe hukusaidia Mungu.
we did not help God to write the Bible.
Familia yako. Familia yako wewe itafundishwa na Mungu.
Your family will be educated by this God.
Amen. Pigia Yesu makofi. Nataka uanze kuchunguza hiyo familia yako iko aje? Sababu kama ni familia ile ya Biblia itafundishwa.
If your family is of the word of God, it will be educated.
Itafundishwa na Mungu.
It will be educated by this God.
Huyo ni usemi wa Bwana. Na hiyo hutauondoa. Na wewe mwenyewe utakuwa mbali na nini?
Far from oppression.
Hiyo ni Mungu amesema, wewe mwenyewe. Lakini saa hii, hebu angalia ni familia gani? Wewe uko na familia, unasema ni machozi. Machozi. Machozi inatoka wapi? Na hawa ni Mungu anasema atawafundisha yeye mwenyewe, si kanisa.
Where are the tears coming from? And Jesus and God has said that He will educate your family.
Wewe kiangalie, ndio nawe uanze kujiuliza, mimi niko na Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu, hakuna mahali, hakuna changamoto ambayo huja umeondokea. Hapana. You be far from, inaitwa na Kizungu?
Oppression.
Oh, oppression. Haya. Utakuwa mbali na mateso yoyote wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni wa Mungu.
You will be far from any oppression because you are of God.
Kwa hivyo hakuna mahali iko shida, kwa sababu ni Mungu. Na wewe mwenyewe ukiwa baba, ukiwa mama, huna vita na familia. Angalia saa hii, unajua ni gani hawa, unawaweka kofi, unawajua vizuri wewe. Wewe na shetani ni kama nyumba moja. Haya, nani akuogope? Lazima familia yako uwe na heshima na hiyo familia yako, kwa sababu hiyo ndio familia yako, na ndio Mungu anasema atawafundisha kindani wawe wanaogopa Mungu, wao wanajua hapa hakuna, hapa ni moto. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
You must be in respect with your family because God has said that He will educate them who knows that there is fire.
Na utakuwa mbali na mateso yoyote.
And you will be far from any oppression.
Yes, tuendelee.
For you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you.
Angalia vizuri. Hakuna kitu ya kukuogopia wewe.
There is nothing that you will fear.
Lakini sasa tukumbuke vizuri, huyu ni mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu.
And we must understand that this is a person who has the Holy Spirit.
Kwa hivyo kwamba hakuna mwizi,
In your family there shall not be any thief.
eh? Hakuna hawa na hawa wengine. Amen.
Amen.
Hiyo hakuna shortcut. Hakutakuwa hawa na hakuna kitu ambaye kitakubabaisha wewe, iwe ni nini, ni mchana. Songa mbele.
Verse 15. If anyone strives up, let me repeat. If anyone stirs up strife, it is not from me. Whoever stirs up strife with you shall fall because of you.
Amen. Hebu angalia, huyu ni mtu wa Mungu. Yeyote atakuja na jambo lolote la kukuwekelea au afikirie,
If anyone comes with falsified allegation against you,
wewe lazima utamshinda.
you must win over them.
Hebu angalia vizuri, huyo ni Mungu, huyo ni Mungu amesema hivyo. Kwa hivyo haijalishi yoyote aje, ni kama vile Biblia tunasema watu 10,000 watatoroka kwa sababu ya mtu mmoja. Hiyo kitu saa hii iko au iliisha?
It's just like the Bible has said, 10,000 will come against you. Is that thing, is that word still there or is it not there?
Angalia vizuri, ndio ukija ukiwa kwa Yesu ujijue, ujielewe, ujue na kwa nini hii mambo, kwa nini huyu haya mambo huwa inakuja, kwa nini huyu haya mambo huwa inishtua. Saa hii tunaelekea kulipa, si tunaelekea kulipa karo, utaisikia history stories na mambo ingi ati saa hii ati wewe, Biblia inasema hakuna kitu itakusumbua, hakuna shida utakuwa naye, lakini ngoja tufungue shule. I don't have the money. Wewe wacha shetani. Biblia yako itakusimamia vizuri. Wewe mwenyewe ukiwa hubebi, wewe na Roho Mtakatifu, hakuna kitu itakuogopia. Hakuna mtu atatengeneza vita yake, mtu atatengeneza mawazo yake, lakini wewe ushamshinda.
You find that
Lakini wa leo,
people will come with allegations against you and you will win over them.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa Roho Mtakatifu unaona ni nini nakosa.
What in the Holy Spirit are you seeing that is lacking?
Haya, tuendelee. Yes.
Verse 16.
Aha.
Behold, I have created the smith who blows the fires of coals and produces a weapon for its purpose.
Yes.
I have also created the ravager to destroy. No weapon that is fashioned against you shall succeed, and you shall refute every tongue that rises against you in judgment.
Amen. Watu wa Kizungu? Yes. No weapon. Kizungu na shetani ni guru moja. No weapon formed against me shall prosper. Is it prosper or do what? It's no weapon. Eh? Hii ni kitu watu wa Kizungu wanasema no weapon. Na sasa hiyo huku Kenyatta umelazwa huko. Na unasema no weapon formed against me shall prosper. Na wewe umelazwa Kenyatta pale. Umelazwa huko huko kwingine, umelazwa huko kwingine, umelazwa kule kwingine, huko na changamoto, shida mzima. Na bado no weapon. Hiyo ni kizungu ya shetani. Kwa sababu mtu akiongea ni kama mtu wa kizungu alizaliwa na Yesu. Hapana. Lazima wewe na kizungu yako ujielewe. Biblia inasema Mungu ndiye alitengeneza huyo mtu wa kutengeneza those arms.
The Bible says that God is the one who created the people who create the arms.
Yeah? Yeye huyo ndio Mungu. Na wakati aliumba si ya mtu wake. Pigia Yesu makofi. Hiyo wewe unasikia kuna stray bullet, sijui kuna stray what, forget about that. Wewe lazima uwe na masaa 8. Hiyo ni yako.
Ya kubandikwa. Jana jaribu ni kamoja na nusu. Juzi ni 50 minutes nikasikia sijui usingizi inaitwaje na Kizungu. Mimi sitaki kujua hiyo inaitwa na Kizungu aje. Sijui heavy sleep. Si uniambie wewe, wewe ndio tulikuwa na wewe shule. In fact yesterday I was dozing, dozing, dozing. Kwani nilikunywa doze. Na unaongea mbele ya watu. But yesterday I was dozing. I didn't have good time. I did not enjoy my diko ya ngima. Is that? Yes. That is the only Kizungu ile ambayo unaweza ongea watu wasikie. Yeah, you are dozing. Wewe ukiongea na bosi wako. Sijui sisi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu niliajiriwa. Wakati niliajiriwa, yeah, I was under madam. Nilikuwa naongea hivi. Mimi kwangu nilikuwa na familia. Tena nilikuwa nimefundishwa na Roho Mtakatifu how to speak to my bosses. And in fact they loved me. Mimi ukweli wa mambo, mimi sina barua, aliuliza yule rafiki yangu yuko pale. Aya, hawa mimi ndio nilikuwa na wasukuma, lete bus tuweke huyu hapa shayo chitani, hata yeye anajua. Simpigie makofi. Yeah. Hapa tuweke nani pale pale pale, hata yeye ananijua, muulize nikimaliza. Huyu kuja hapa, kuja hapa. Mimi ndio nilikuwa nafanya transfer. Wewe ulikuwa unajua hivyo? Rafiki yangu alikuwa anaogopa hiyo madam. Ati hata tukibakiza 5 cents lazima mpelekee. Yes, he was a very good boss. Na yeye alikuwa anajua. There is somebody, there is Daniel in this office. Alikuwa ananiita Dan. Na wewe? Watu wakitaka kuvutwa, you are the first one. Ikafika wakati wa retrenchment. Hey, aguze nani? Hawa marafiki, simuulize vizuri. Wale walikuwa naleta nyokonyoko. Nikamwambia Mungu hawa wote timua. Na ni mimi tu tulikuwa na madam pale. Eh? Mmoja akaepuka shoka. Akaambia isipokuwa you are baptized by Julius, wewe ningekutema. Sasa yule marafiki zangu walikuwa wakiniona wanatikiza kabukia. Usiseme tufutu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu ilikuwa ndani yako.
It's because there was something in his heart.
Haya, siku moja rafiki yangu yule unamuona pale pale nyuma, angalia nyuma kidogo. Anaitwa Chuhe. Chuhe akaja, alikuwa anakohoa kuliko kukohoa. Na hakuli ni kutapika. Kamwambia habari ya kutapika hiyo imei. Ehe. Kuja tu kwa sababu nilikuwa na kitu. Wewe uko na nini? Sasa wewe umeishiwa, si mfuko, mfuko ni kala. Hiyo ilikuja kwa sababu Roho Mtakatifu wako ni Roho Mtakatifu. Hakuna mtu hapo na shida. Boss uliza yule alikuwa anajua. Yeah? Ungeweza kujitaki kwa boss, wewe ndio ulikuwa unapata changamoto. Yeah? Pale ni kuamua peleka North Eastern, yule hakuwa anajua. Kuja leo nikwambie vizuri. Kuma North Eastern. Na hiyo ni hii. Na hiyo ni hivyo. Daniel umpeleke wapi? Lakini saa hii wewe ni Daniel au ni nani hata hujulikani. Na Biblia inasema yoyote atakuwa na vita na wewe
The Bible says that
utamwangamiza. Yes, inamalizia wapi? Sababu kulikuwa na Roho Mtakatifu. Mtakatifu mtaka kitu. Yes. Imemalizia hapo.
verse 17, I will repeat from verse 17. No weapon that is fashioned against you shall succeed, and you shall refute every tongue that rises against you in judgment.
Yeah.
This is the heritage of the servants of the Lord, and their vindication from me, declares the Lord.
Yule boss amesema hivyo. Na wewe kwako kitu chochote. Si siku hizi, hata siku hizi naamuka na wewe. Siku hizi Ati mishale sijui nini. Biblia inasema wewe kazi yako ni kuzima ile mishale iko na moto in the book of Ephesians verse 16. Si umalize na hiyo. Wewe kazi yako ni kuzima. Lakini sasa unazimwa ni hasira. Ndio nilikuwa nasema leo tutafanya exercise, itafanya, msiogope sana. Najua watu wengi, nilikuwa na marafiki wangu wengi, sababu najua kuna wawili watatu walimelemewa. Sasa tutafanya hiyo exercise drill, tutafanyia huko nje, tusionekane ni watoto. Yes, Ephesians 6:16. Hebu angalia au 6:15. Nataka uangalie uone. 6:15.
Verse 15. And as shoes for your feet, having put on the readiness given by the gospel of peace, and in circumstance take up the shield of faith, which can extinguish all the flaming darts of the evil one. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the sword of God, praying at all times in spirit with all prayer and supplication.
Amen. Hata wewe niangalie. Wewe kuzima ile mishale iko na moto. Unajua pengine hujui. Mishale ile iko na moto, yule ni maadamu au majina hiyo ingine. Ikiwa ni hiyo majina ingine yote, wewe mwenyewe kazi yako ni kuizi, kwa sababu wewe unaelekeza shida zako hapa, si yule. Ati wewe mwenyewe utasima mishale ile iko na moto, wewe mwenyewe ndio utasima, kwa sababu wewe unajielewa na unajua majina yako vizuri. Yule anatupa makobora, Biblia inasema hakuna, na unaona the heritage of the people of God hakuna. Na ndio wewe unajikuta ati changamoto nyingi hata za barabara na nini wewe hujui, kwa sababu kuna ile kitu Mungu ameamua kuhusu wewe, hata hii ndio heritage, hii ndio mambo mazuri, hii ni wewe ile umewekewa. Shida ni mingi, mambo ni mingi, lakini no weapon. Si tuseme si zote, sijui watu wa Kizungu, yes. Watu wa Kizungu huko nyuma, no weapon. Yes, kama ukijua hivyo, nawe usiwe na uadui, usiwe ndio uweze kuzima ile mishale. Ati unakubaliana, hebu angalia kukubaliana. Ameniita mbwa malaya, si mimi unipandike hiyo majina yote. Hiyo majina wewe unasikia ati ile iko na moto, wewe kuja naye ati nani wewe? Huyu rafiki yako ameanza, ni mara nyingi huyu amejaribu, ananiamusha, ni wewe naita. Yeah. Ni wewe ninaita. Anakuta mimi siitwi hivyo. Yeye mwenyewe ni wewe. Baba Mkudi, mimi siitwa Baba Mkudi, yaani naitwa Ejomokudi. Pigia Yesu makofi. Unajua sasa? Kwani malaika waliambiwa kwenda wakapigana vita. Ukaangalia Gabriel alienda kupigana vita huko, apiganie watu wa Mungu. Pigania watu wa Mungu. Sasa ati nani? Ni wewe. Mimi si mimi, hata yeye anajua mimi sijui majina. Na kutoka hapo kwangu mimi niko na heshima. Sitaki heshima. Hata niende wapi? Nitoke hapo chini niende ati nikulala. Lazima aje amche boss. Yeah. Amuka ukule. Nikitaka kupewa. Hii ndiyo anaweka kwa. Unaweka kuweka spuni kwa mdomo ya Bwana. Wewe unaweza? Au unaambiwa ni shetani? Kwani mimi nitakuwa mjinga nimpatie chakula? Wewe bado ni kama hujaokoka. Mimi nilikaa hivi na nipembelezwa meza. Yes. Wewe naye ni kama unakaa na shetani. Ndio tunajua kusema no weapon formed against me shall prosper. Sababu hiyo ni kitu mimi najua. Kwa sababu yeye anajua kuweka meza. Sasa Ndio nikisema hivyo, unajua unashindwa, huyu alipatana na hii shaitani na wewe ulipatana na hiyo shaitani wapi yako? Hata wewe jiulize, wewe ulipatana naye wapi? Yeah? Sababu hata hiyo ukijiangalia hesabu from today, kama wewe unaweza kwenda uzimani. Ikiwa ni wewe unawaka moto, huwezi kuzima ile mishale iko na moto. Lazima kutoka sasa ujue shida zako, wacha za Bwana, wacha za watoto, wacha za huyo mwingine. Mungu awabariki sana. Tukienda kukula lunch, tukule tukijua ati ile mishale, ile mishale iko na moto lazima utaizima. Si yule yule anaongea yake, very simple. Na unatoka hapo, huyo hata ite majina yote anaongea ya nani? Ya akiwa anaongea yake. Sasa ni nani atafura kama mandazi? Ni mimi. Lazima ujitetee kwa Mungu leo. Umake sure today Mungu amekupigia muhuri, you have the Holy Spirit. Ukiwa na the true Holy Spirit, kila kitu kitakuogopa. Kila kitu kitakuogopa. Na upitie, ukisha fanya fanya, pitia mahali kwa simu. Usikie vile atafanya. Ukisikia wasimu, ati hawa ndio watu wanajiita wa Mungu, ujue wewe uko ba, pitia karibu na yeye mpaka umake sure. Kama hajaongea, pita naye mara mbili. Wakati anasema, huyu ni mtu wa Mungu atatumaliza. Hiyo ni that is the saying of the word of God. Wewe usitumalize, lazima ile wasimu aseme hivyo. Lakini ikiwa wewe huyu ni kubeberezwa, sijui unabeberezwa ni nani? Saa hiyo ingine utajikuta mgoroki amekuweka chini. Anakutoa kiremba, anakuambia wewe enda ushi na mimi niende na hiyo nguo yako, kwa sababu wewe hujaokoka. Siku hiyo ndio utajua. Nikasema last week, siweka nywele yako nikafupi, atakubadilika hiyo wigi yake, na wewe ukisema nani wa simu ni mimi. Bwana atubariki. Tukiondoka kwa roho mbaya, yule ambaye ametusumbua siku nyingi, tuondoke kwa roho mbaya. Ati ukitusiwa nawe unatusi. Hujaona Roho Mtakatifu, hujakamuliwa. Ukijakamuliwa kutoka hapo utakuwa sawa na utakuwa sawa. Maovu, operation yote itakuwa mbali na wewe, changamoto zote zitakuwa mbali na wewe, kila kitu kitakuwa mbali na wewe, ufukara utakuwa mbali na wewe, kwa sababu wewe ndio heritage ya Mungu. Mungu awabariki sana na watendee mema. Thank you.
Tupigie makofi mzuri. Asante sana for that word. Take this chance to invite Makundi kuja amalizie.
Acha tuweze kushukuru Bwana kwa sababu ya hiyo neno ambayo tumesikia. Mungu Baba, Mungu wa rehema, turudi mbele zako tena. Kwanza tukiwa na shukrani mingi kwa sababu ya wema na fadhili zako na utukufu wako ambao Bwana umetusaidia kwa wakati huo ambao tumekuwa hapa tukisikiza neno lako, kuanzia mchungaji wa kwanza na wa pili, kila mmoja wetu umepata kuelewa na kujua hali ya kukaa na madugu na madada, hali ya kila mmoja wetu kujifahamu na kujua yeye ndiye mwenyewe ambaye amebeba shida zake ya Bwana. Nasema ni asante kwa sababu tumejua ya kwamba sisi wenyewe ndiye ambao hujaribu hazina zetu kwa ajili ya kuweka yale ambao mambo yafai katika roho zetu ya Bwana. Nasema ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye ameweza kusikiza neno lako. Ni dhahiri ya kwamba ni wakati wetu wa kuja mbele zako na kukulilia na kukusema ili Bwana uweze kusaidia, ili Bwana tukaweze kutoa yule mwovu ambaye anaishi ndani yetu, ambaye ametuteka nyara kwa wakati mwingi, na wakati mwingi anadumu na tunamuona kama ndiye Mungu wa Bwana. Tusaidie kila mmoja na mwingine Bwana, tukaweze kutafakari hilo neno lako na tukaweze kukaa kadri na vile neno lako lilivyo e Bwana. Nashukuru jina lako sababu hilo neno tulikaa ndani yake na hilo neno likae ndani yetu, yale yote ambayo tunahitaji itaweza kutusaidia e Bwana.
Pokea sifa, pokea shukrani ya Bwana. Tunasema ni asante kwa hao wote ambao wamezungumza mbele zako. Tunaombea pia na wao wasaidie na ukawajalie neema ya Bwana. Tunasema ni asante kwa hao ambao wamepita, tukiomba kwa wakati tunayoelekea pia nao utakuwa pamoja nasi na utatusaidia Bwana. Na ni katika jina lako na maana Yesu Kristo na Roho wako Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen.
Amen.